Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya mfuatiliaji wa PTV Tanzania, najua wengi watakuwa wanampata brother Kiwewe ambaye aliwahi kufanya mengi sana miaka ya nyuma na watu wengi walikuwa wakimpenda kutokana na staili yake ya uigizaji, lakini imekuwa ni nafasi nzuri sisi kuja maeneo haya ambapo Kiwewe yupo kumtembelea ili mradi tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wake na vitu gani ambavyo anavifanya kwa sasa hivi. Bro Kiwewe, mambo ni aje kwanza?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni nafasi nyingine tunakutana na wewe. Kwanza tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana. Mambo karambwanda. Karambwanda, Yesu wangu na Maria. Ngingu ndifo. Ngite mlaki kukaponyu kwenda Mchaga wa Kishumundu Baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, naishi kimichongo. Ukiona duka sehemu limeandikwa Kiwewe, ogopa matapeli.
Sasa bro Kiwewe bwana, mi kitu kikubwa ambacho kimenifanya mimi nikutafute. Kwanza nataka tuweke sawa hapa. Tumeona Kiwewe ni mtu ambaye alikuwa zamani ukiigiza sana comedy. Lakini for this time tumeona kama ile comedy ambayo ulikuwa ukiigiza tukaona kama hatuioni na watu wanatamani kuona Kiwewe akiwa akifanya vile vitu vyake ambavyo alikuwa akivifanya awali. Unaweza ukaweka sawa mashabiki wako na Watanzania pia. Kiwewe sasa hivi anadili hasa na nini? Bado anadili na comedy ama kuna issue nyingine ambazo anakuwa anadili nazo?
Swali zuri sana, swali lenye mbolea. Kiwewe anafanya comedy mpaka hivi sasa, na Kiwewe bado yupo, na Kiwewe ana project nyingi ambazo yeye kwa sasa hivi anakuja kuzifanya, ambazo sasa hivi naandaa programu yangu ya comedy ambayo itakuwa kwenye TV, na programu ya kwenye YouTube channel yangu Kiwewe Comedy. Vile vile tuna mambo mengi, tuna group yetu inaitwa CMK Production ambayo yote inadili na mambo ya sanaa na vipaji vya wasanii. Kwa hiyo sipo kimya, nipo kuchimbo na ninaandaa programu zangu za kazi kwamba suni Kiwewe Mchaga Kishumundu atakuwa online kama kawaida. Unajua ukimya mwingi una kishindo. Yaani unasema ukimya mwingi una kishindo. Kwa hiyo mtu akiwa kimya anaangalia. Kwanza tuliwaachia watoto wadogo. Watoto wadogo ambao walikuja kwenye tasnia hii, wafanye yao. Sisi wazee tumetulia, tumecool down. Tumechange motion kwamba muda umefika sasa. Sisi wenye nyumba tunarudi, wapangaji tunawapa notice wahame. Kwa hiyo wenyewe tunarudi wakongwe. Wakongwe ambao tuliosomea sana hii. Sisi tumesomea hii sanaa. Hatuigizi kwa kukurupuka. Hatuna mkurupuko. Tuna sanaa ya ukweli ambayo tunaigiza. Kwa hiyo nipo na tunarudi na mambo yetu, project nyingi. Nikiwa mimi na Matumaini na kundi langu la CMK, kuna hapo Ferdinand Chalo, kuna Maija Juma, wasanii wengi ambao wapo nao watakuja, tunakuja nao.
Tukija kwanza hapo umenitajia mtu kama Matumaini. Kwanza tustikie hapo kwanza, afu tutaendelea na mada zingine. Hapa katikati kulisikika story kwa Kiwewe na Matumaini kama wana mahusiano hivi ya kimapenzi. Hii story hii kwanza unaweza ukatuweka sawa, kulikuwa na ukweli wote kuwa Kiwewe na Matumaini tofauti na movie zenu ambazo mlikuwa mkiziigiza zamani? Maana zamani mlikuwa mnaonekana ni watu wa karibu sana. Lakini ikaja ikaibuka kuwa mna mahusiano ya kweli ya kimapenzi. Unaweza ukatuweka wazi hapa na Watanzania pia waweze kufahamu hili swala.
Kiukweli mimi na Matumaini ni my best friend, kwamba hatuna mahusiano yote ya kimapenzi wala mahusiano ya kibaba baba wala ya kimama mama wala ya kombolela, ile kombolela nenda kajificha kujificha wawili wanapotea, hatuna. Umeona, sisi ni marafiki ambao tulivaa character. Unajua unatakiwa msanii kuvaa character. Kwa hiyo mimi na Matumaini tulivaa ule uhusika wa kuonyesha kwamba sisi ni wapenzi. Kaole ilikopo inamtengeneza msanii. Msanii unatengenezwa ili uvae uhusika kwamba wewe na mtu fulani muwe kama wapenzi. La kweli mimi na Matumaini tukauvaa ule uhusika, sisi tukawaachia Watanzania. Watanzania ndio majaji. Wanajaji, sisi ni wapenzi, sisi tunapokea. Ilifikia kipindi tuliendaga benki fulani, mdada fulani alichangia 50,000 ya mchango kama wa harusi. Hiyo ndo naitoa hapa. Alitoa kabisa, bwana mimi nawachangia, naweza nikafa leo nikadedi. Mchango wangu wa harusi hapa. Sisi tukachukua 50,000, tukagawana tu percent 25,000 25,000 tukapiga. Sisi sio wapenzi, sisi ni marafiki, afu tunaheshimiana. Tukiwa nje ya sanaa, bro, tunaheshimiana yani kuliko. Mimi sikai na Matumaini hivi, yani Matumaini atakaa kule, mimi nitakaa huku, tunaheshimiana. Yani tunaoneana aibu, sio wapenzi.
Japokuwa tu watu wengi wanasema si wapenzi, sio wapenzi, na hatujawahi kabisa kudina chochote. Si hujui mwili wa Matumaini, haujui mwili wangu kama una jeraha sehemu gani? It is impossible. Matumaini hajui na mimi sijui. Ni my best friend.
Hamjawahi kufanya kitu.
Hatujawahi kufanya kitu zaidi ya sanaa, ndio tumewahi kufanya. Sanaa ndio tumewahi kufanya.
Na issue nyingine ni kwamba Kiwewe pia achie mali na Matumaini. Kulikuwa kipindi kicho mko na Kaole, kulikuwa kuna mtu fulani alikuwa akiitwa Ujio bwana. Alikuwa ni mshikaji wenu pia, mlikuwa mnafanya naye kazi. Hivi yule mwamba yuko wapi sasa hivi?
Yule mwamba yupo, Ujio yupo, sasa hivi ana issue zake, anafanya kazi kwenye kampuni, anafanya kazi, lakini anapiga sanaa Ujio. Kwa sababu tulikuwa zao la Kaole. Alipoingia Kaole mimi alinikuta. Na mimi ndo nilompokea pale na viongozi wa Kaole na tukampa ushirikiano na vile vile mpaka akatoka Ujio. Ujio yupo na Kaole is back. Kwa hiyo Kaole inarudi na Ujio atakuwepo ndani ya Kaole. Kaole is back. Kwa hiyo tutarudi na Ujio pamoja.
Na hizi skendo zingine ambazo zinaendelea kuwa kuna sasa hivi kuna kumbuka hii ni mwaka 2020.
2020.
Ni mwaka wa uchaguzi. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa Steven Nyerere, kuna vitu alivyoongea kwa mbunge yule wa Iringa mjini, Msigwa. Alivyoongea hapa kati kujibizana mara bungeni, Msigwa anaongea hivi, Steven Nyerere naye akaitisha waandishi wa habari akaongea hivi. Wewe kwa upande wako Kiwewe unaweza ukazungumziaje swala hili kwa Steve na mheshimiwa kutupiana maneno fulani?
Mimi siwezi kuliongelea lolote kwangu upande wangu. Unajua kila mtu anaangalia upande wake. Kwa Steve na kwa mbunge nani Peter Msigwa kwamba huwezi jua kuna nini. Umeona, inaweza kuwa ni pengine ni promotion, kwa sababu nimesikia Steve Nyerere anataka akagombee ubunge. Umeona? Kwa hivyo vitu kwamba wao binafsi, wao wenyewe binafsi, kwa sababu mimi sipo kwenye wizara hiyo wala chama hicho, lakini tutaona mwisho wa picha inakuwaje, kwa sababu wao wote ni watu ambao pengine ni, yani naweza kusema kwamba mimi kwa undani siwezi kujua kwamba kitu gani ambacho wanaongelea kwa Steve, kwa nini ameongea vile, Msigwa kwa nini ameongea vile, mheshimiwa. Kwa wote tuone, kwa sababu mwaka hujaisha, tutataja, kwa sababu uchaguzi tunaingia hapo mwezi wa 10 hapo, tunaingia kwenye kipengele cha uchaguzi. Je, tutaangalia kwamba harakati zinakuaje. Huwezi jua, pengine hata mimi nitaweza kutangazania. Huwezi jua.
Na nimesikia unautaka.
Sana sana. Huwezi jua, pengine naweza nikatangaza nia hivyo na mimi kidogo nikachukua jimbo fulani, siwezi kulitaja, lakini linafaa kwa sababu suti ninazo tatu.
Na kweli inaonekana unavyomuona Kiwewe hapa bwana, apiga koti moja matata, miwani kawaida yake nini, lakini kofia kidogo waheshimiwa havagi hivi bwana.
Sasa hivi nimevaa swaga. Ze swaga, unajua wewe mwenyewe umevaa hivi.
Sasa mimi hapa unajua mimi hapa ndo uswaga. Kila unaingia kwenye uheshimiwa bwana unasikia.
Mheshimiwa, hii itakuwa natoa.
Unatoa.
Nitatoa alafu wewe, nitatoa uheshimiwa. Unajua kwa uheshimiwa vitu vingi unaviacha. Vitu vingi unaviacha afu unakuwa yani kiutu uzima. Kwa unakuwa kiutu uzima. Kwa hiyo watarajie chochote kutoka kwangu, yani chochote unaweza wakakiona kwa sababu hatutabiriki. Hatutabiriki, unaweza kusikia siku mheshimiwa ni mheshimiwa. Kweli mheshimiwa, mheshimiwa. Umeelewa ndugu yangu eh? Kwa hiyo hivyo.
Na hii, unajua kuna vitu vingine vinaendelea mitaani kuwa unasemekana kuwa Kiwewe japokuwa haupo kwenye game kivile yaani haonekani mara kwa mara, lakini kwamba watu wanakuona kama hivi kikitambi nini kinatoka, watu unang'aa kama hivi, watu wengine wanahisi kama unatumia kitaulo hivi. Hebu tuweke sawa hapa, ni aje kitaulo kinahusika hapo?
Unajua maisha, unajua asilimia kubwa wa Tanzania wote kwanza ni wanene. Sema tu shida. Wewe mwenyewe ni mnene wewe. Wewe ninavyokuangalia, yani unanenepa ndani kwa ndani. Hao ni matatizo ya communication sense. Education is better than money. Kwa hiyo kitu kimoja naweza kwambia, unajua mtu ukilizika na maisha ambayo unayo. Umeona? Mimi kifupi nimelizika na ugali na maharage. Ugali tembele, ugali mchicha, spinachi everywhere. Kwa hiyo mtu unalizika tu. Unajua mtu anasema, "Kioo umebadilika, kioo umekua." Hey, unakuwa kwa sababu kipindi kile anaanza kuniona mimi mdogo nimeanza huko, lakini sasa hivi nakuwa kutokana na nini? Kukua kwanza nakuwa kisanaa, nakuwa kiukubwa kwa sababu tayari sio kule utoto tena. Umeona? Hata sasa hivi sini zangu ukinipa mimi zangu utanipa sini za ubosi. Za ubosi pale ni
Zile za getini hutaki tena.
za getini zile sasa, zile za getini zile unajua nini? Sometimes zetu tuko tunatafuta nafasi za kutoka.
Msanii yote lazima utokee getini, kwa unapangwa getini ili wewe uchomoke kuleta machocho. Ngingu ndipo wewe wangu na bosi unakwenda wapi? Back to town. Unajua zile ulikopo yani kwamba nafasi za kutokea. Lakini sio kwamba nachagua, kuna movie ambayo nimecheza mimi, nimecheza getini juzi kati tu, wameniweka getini na watu wameipenda hiyo movie na itatoka, wataipenda. Nimecheza getini. Kipaji hakifi. Yaani kipaji hakifi siku zote. Yaani talent ya mtu haifi. Kwamba mimi na kipaji hiko, mimi wasiogope. Hata kunita kwenye movie yako niweke getini, niweke toilet, niweke barabarani. Mimi nacheza, sichagui sini.
Lakini katika waigizaji ambao wanaongoza sana kwa kuwekwa getini ni wewe na Beni. Hivi kwa nini yani nyie sasa na watu wawili Kiwewe na Beni huwa mnapenda sana movie zenu nyingi sana mnakuwa mnawekwa getini?
Utakuta hivyo pengine tuna kipaji, damu yetu sisi ya mageti. Sasa kukuta damu yetu sisi imechanganyika na mageti. Lakini unajua nini? Ukiona hivyo unakubalika. Sawa sana wafanyabiashara, makampuni yaanza kukutumia, wanakutumia huko, ujue unakubalika. Umeona? Yaani unakubalika. Kwa sisi tunakubalika. Japo kwa sometimes unasema getini sitaki, suni, lakini baadaye unakuta unawekwa getini. Sawa, ndio tukotokea huko, mimi sikatai. Kuwekwa mimi na Beni magetini ni kwamba tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo na talent yetu wa mageti. Mimi niweke hata wapi nitafanya kazi, niweke juu hata umeme, nguzo za umeme, mimi nitafanya kazi. Lakini hiyo ni talent ambayo nimebarikiwa mimi. Mimi kwamba sichagui sini. Kifupi msanii mimi sichagui sini. Mimi hata Moncho alitoa ndio kaigiza na mimi.
Kikubwa punga wanaingia.
Sisi mpunyenye. Mpunyenye is coming. Unaambiwa freedom is coming tomorrow. Mchaga wa kwanza kugonga English course. Ndo mimi.
Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.